Msikilizaji wa Light Simulizi, hii ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu hii, hadithi yetu nzuri ya Mr. Heri na pete yake hii ya miujiza. Kwa kweli pete ni ya miujiza, mbona hivyo jamani? Tuendelee katika sehemu ya 5 tujue, je, hawa masista walikamatwa ama imekuwaje? Karibu, mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Nataka majibu. Nini hiki? Aliuliza akionyesha wote. Monica na mwenzake Stella wakikosa cha kujibu, wakibaki wanatizamana. Walikuwa ni wazungu wangu bwana. Mama, mbona kama naniliuza wanaume zile? Yule aliwachangia aliongea. Unamaanisha mbegu za mwanaume? Ndiyo zenyewe. Mwingine alijibu haraka haraka, mwanamama huyo akiinama na kujifuta sakafuni, kisha akajifuta zaidi na leso yake. Uongo, za mwanaume usijuaje? Monica alimuuliza yule aliyewachongea. Kwani sizijui? Si nimesoma shuleni? Ndiyo zenyewe. Shule wapi? Usikute tayari umeshakutana na mwanaume unatuzuga tu hapa. Na huyo mwanaume humu yuko wapi? Anatokea wapi? Mmetukuta naye? Tena naye aligeuka mbogo. Jamani, kuna nini hapa? Mbona kama sielewi? Sister mwingine mwanamama aliingia alipokuta kuna songo mbingo linaendelea. Hebu dada, wewe umekaa sana kwenye mambo ya afya afya, eti ni nini hiki? Yule mlezi wa masista alimwambia mwenzake, mtu mzima kama yeye aliyechelewa kuja. Akainama na kutizama vizuri bila kushika, kisha akainua uso wake na kuwatizama wote waliokuwepo chumbani humo, wakiwemo Sister Monica na wenzake, Sister Stella, ambao walitizamana wenyewe kwa wenyewe, ukimya ukitawala kwa sekunde kadhaa, kila mtu akisubiri jibu la mama huyo mtaalamu wa afya ambaye uso wake ulijawa na mshangao. Kuna mwanaume humu ndani ameingia? Aliuliza. Si niliwaambia mimi hizo nanilizo wanaume mkaa mnanibishia. Yule mchongeaji aliongea huku akipiga makofi akiumbea. Kwa hiyo hizi ni mbegu za mwanaume, mama mlezi wa masista aliwauliza mwenzake huyo. Ndio, ni zenyewe. Inamaanisha huku uzinzi unafanyika humu ndani, alijibu. Wote wakageukia Sister Monica na sister mwenzake ambaye ni Stella, ambao walitizamana tena na mama mlezi akawasogelea taratibu. Mlikuwa mnafanya uzinzi humu ndani kwenye nyumba ya kulala sisi masista? Aliwauliza. Hapana mama, sio mimi, ni Monica na we thubutu. Ni mimi au ni wewe? Walianza kurukana. Yuko wapi huyo mwanaume mliyemuingiza humu ambaye mlikuwa mnafanya naye huo ujinga? Ame Kabla Sister Stella hajajibu, Sister Monica aliminya mkono asiropoke. Unamfinya mwenzako nini ili asiseme? Sema Stella. Mama mlezi wao aliongea kwa ukali. Mwanaume mwenyewe haonekani. Ngoja mimi niseme tu ukweli. Ila yupo humu kabisa, ndo tulikuwa tunananiliwa. Nisamee mama, mimi niko salama kabisa. Ni Monica ndiye aliyemleta. Stella aliropoka baada ya kubainishwa, huku akimtizama pembeni kwa masikitiko baada ya mwenzake huyo kutoboa siri. Mwanaume haonekani? Sister mkuu aliuliza kwa mshangao, na kilichofuata ni wenzao wote kuangua kicheko. Nami nikaona hakuna haja ya kubaki tena, nikaanza kujipenyeza penyeza nikiwapita pita na wengine kuwagusa. Wakashtuka, lakini hawakugundua kama ni mimi niliyekuwa nawagusa. Nilipofika kwa yule mchongezi mlangoni, nikamkanyaga jirani yake kwa makusudi, mguuni akapiga kelele za maumivu makali, kisha akamgeukia kwa hasira. Yaani umenikanyaga alafu hata usemi pole. Umejikausha tu. Pole ya nini? Nimeukanyaga saa ngapi mimi? Aliuliza akishangaa, na sista mwenzake huyo alipoona kama anajibiwa kwa dharau akamkanyaga na yeye kwa kiatu chake kwenye mguu, akapiga makelele akirukaruka huku amejishikilia mguu wake akiugulia maumivu. Mtu unamkanyaga mwenzako halafu mdomo mrefu nyoo. Mwenzake huyo ambaye ni mnene sana, yani bonge alisonya. Kinachotakiwa hapa ni kwenda kuwapima tu sasa hivi, kwa sababu inaonekana kabisa mmemuingiza mwanaume humu ndani na ni kosa kubwa lisilosameheka. Halafu mnatuambia mwanaume haonekani, sijui ni nini na nini, bado mnaongea kosa la pili nalo ni uongo mkubwa. Mama mlezi wa masista aliwaambia Monica na Stella kwa ukali, akiwaonyesha mlango wa kutokea ili wachunguzwe kama wamefanya kweli kitendo hicho ambacho kinakiuka maadili yao. Lakini sio mimi, ni Monica.
Na mwanaume wake kweli haonekani. Mimi wala sijafanya kitu. Stella yeye alikuwa anajitetea tu. Twende ukachunguzwe. Sasa unachojitetea nini tena? Si umeyataka mwenyewe mdomo lako. Monica alimwambia akimsukuma. Mama wewe nakufa. Ananiua. Mara akasikia mayowe, wote wakikimbilia mlangoni pale na kumkuta yule mchongezi amekaliwa na yule bonge ambaye nilimkanyaga kwa makusudi na kuwachonganisha. Wakizidunda akiwa amekaliwa ameshikwa akifurukuta. Ikabidi waachane na suala la Sister Monica na mwenzake Stella wahamie kwa hao wawili waliokuwa wakipigana. Yule mchongezi alionekana kuzidiwa nguvu, nami nikatoka taratibu kwenye nyumba hiyo ya kulala masista bila kuonekana, nikielekea mpaka nje. Safari moja kwa moja mpaka nje ya makazi hayo ya masista niliwaachia wenyewe wapambane na hali zao. Nikavua pete hiyo kidoleni na kuanza kutembea tu kama watu wengine, nikielekea kwenye guest nilikuwa nimepanga chumba. Heri, mara sauti ya kike ambayo sio ngeni masikioni mwangu iliniita. Nilipogeuka kutizama, nikakutana na Sara aliyekuwa ni mpenzi wangu akija mbio mbio, akinikimbilia na kuja kusimama mbele yangu kwa kihema. Nikaitika naam. Heri, wewe kunifanyia mimi hivyo kweli? Aliniuliza, uso wake ukiwa umejaa na hasira, akijua sijui kinachoendelea na kumbe mwenzake ninajua A to Z. Huyu ni mchane wazi au ni mwache tu? Nilijiuliza mwenyewe kimoyomoyo, huku nikimtizama kwanza kwa sekunde kadhaa kabla ya kumjibu kitu. Nikamwambia mimi nimefanyaje kwani? Nilimuuliza tu kistaarabu. Hujui utanifanyia Heri? Hupokei simu, hujibu meseji zangu, umepata msichana mwingine au sio? Aliniuliza, na kumbe kulikuwa na marafiki zake pembeni alikuwa anaongozana nao wakimsikiliza wakati akiongea kwa jazba. Ilibidi nitabasamu tu kabla sijamjibu kitu. Nani aliyepata mtu mwingine? Ni mimi au wewe Sara? Anaendeleaje yule jamaa mchumba mdogo wako Sandra? Nilimuuliza. Akabaki ametulia kwa sekunde kadhaa bila kujibu chochote. Unazungumzia kuhusu nini? Nikamwambia nazungumzia kuhusu ahadi zenu mlizopeana chumbani kitandani kwako. Pale akitaka mrudie tena, lakini wewe ukawa na sita sita na kudeka. Nilimueleza mpaka maneno alikuwa anazungumza yeye na yule jamaa yake kitandani. Sara akabaki kinywa wazi akikosa cha kuzungumza. Kisha nikaanza kuondoka taratibu. Heri, Heri, subiri kwanza. Aliniita akinifuata nyuma nyuma, lakini sikumsikiliza. Na ndio kwanza nikachukua bodaboda na kuondoka zangu nikiwa sihitaji tena mazungumzo naye. Siku nyingine tena kuna kucha mapema asubuhi. Leo niliamka na mipango ya biashara kutokana na pesa hizo nilizokuwa nazo chumbani kwangu nilizozikwapua kwa utajiri. Nyingi na nyingi nilipanga kugawa kwenye vituo vya watoto yatima, sio kuwapa pesa kama pesa, ila kuwafanyia vitu vya msingi na vya muhimu kama kuwanunulia vifaa vya shule, kuwajengea majengo wale ambao majengo yao yalikuwa yameshachakaa, lakini kiasi kidogo cha milioni kadhaa nikiwa nimepanga kubaki nacho nifanyie kile nachokitaka. Na leo nitaka kutoka kwenye gesti hiyo nikapange nyumba kwa ajili ya kuishi, ikibidi nitafute na gari dogo la kutembelea kwa sababu ya pesa nilizonazo. Taratibu niliingia mtaani kutafuta nyumba kwa ajili ya kupanga nikiwa na pete mfukoni, nikitembea hivi hivi bila kuivaa. Nikakatiza mitaa kwa mitaa kutafuta nyumba nzuri au hata chumba kwa ajili ya kuendeleza maisha, huku simu kutoka nyumbani zikiwa nyingi, hasa mama na baba baada ya kuwatumia hela za kutosha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa nyumba yao uliokwama kwa muda mrefu, wote wakiwa na maswali kuniuliza nimepata wapi kiasi chote cha pesa. Nami nikawadanganya kwa kuna kazi nzuri nimeipata huko mjini, lakini hawakuniamini, bado walikuwa na maswali mengi. Nilitafuta nyumba nikaipata na kukubaliana na mwenye nyumba kuhusu kodi na taratibu zote, kisha nikaanza safari ya kurejea nikiwaza niende kule kwa masista nikajue kilichowakuta wale masista wawili, hasa Sister Monica, lakini nikajikuta nakatiza nje ya gerezani nikipishana na gari kubwa la magereza Karandinga likiwa limebeba wafungwa wa kike wenye sare ambao walikuwa wanatoka kulima mashambani wakirudishwa gerezani chini ya ulinzi mkali wa askari magereza. Nikabaki natizama tu kinachoendelea, wafungwa wengine wakionekana kuchangamka na wengine wachache wakionekana kinyonge wanyonge, hasa dada mmoja ambaye alikuwa amejinamia hana furaha hata kidogo. Nikajikuta natamani kujua kinachomsibu. Nikasogea nyuma ya kibanda kimoja cha mama lishe kusipokuwa na watu na kuvaa pete, kisha taratibu nikaanza kuelekea kwenye gereza hilo kubwa ambalo upande mmoja ni wa wanawake na upande mwingine ni wa wanaume. Mimi nikaelekea upande wa wanawake.
Nikilifuata lile karandinga lililobeba wafungwa. Nilipofika niliwaona wakishushwa kwa mstari na kukaguliwa upya, kisha wakaingia gerezani kwa mstari, nami nikijipanga kwenye mstari na kuingia nao nikiwa nyuma ya yule mwanadada ambaye alionekana mnyonge sana kuliko wote, akiwa nyuma nyuma. Wewe mbona umekaa kinyonge nyonge? Changamka, ndo maisha mapya haya, mwenzake alimwambia akimtikisa tikisa. Sawa, maisha mapya, lakini mimi sijafanya kosa lolote mpaka niingie humu. Mwenye makosa yupo nje uraiani, na mimi nisiye na kosa ndio nipo humo. Nitachangamkaje? Ndo dunia ilivyo, ulikuwa hujui? Mwenzake alimjibu na kumwacha mwanadada huyo akashindwa kujizuia na kuanza kulia peke yake akielekea mpaka chumbani kwake, akiwakuta wenzake watatu wanalala wanne, wawili wawili kila kitanda. Alipofika alikaa na kujinamia huku wenzake wakicheza karata wakamtizama tu bila kumsemesha kitu. Yaani humu gerezani mwenzenu siwazi kingine chochote kile. Kinachonitesa mimi, yaani kinachonitesa ni nyege tu hapa. Yaani nilizoea leo kwa bwana huyu, kesho nipo na yule. Hakuna siku inapita bila kufanya mambo, lakini humu da miezi 6 sasa inakatika, nyege zinanikaba mpaka sasa, yaani mpaka basi. Najuta kuiba pesa za watu zilizofanya niitwe humu ndani. Na mimi si vitu vingi. Mmoja aliongea, wenzake wakacheka. Matango si hapo mna agizaga kwa askari. Matango sasa yanatosha nini alafu yanachosha? Yaani nasema hata lingekuwa jini mahaba linakuja usiku tunafanya tunakesha alafu linaondoka. Jini tena? Si utakimbia? Yaani wewe acha tu. Nilivyomwoga na majini. Naongea tu kujifurahisha. Na kabla hajamaliza sentensi yake, ghafla kundi la wafungwa watano lilikuja wakiongozwa na mmoja ambaye anaonekana ni mbabe akiwa kama mwanaume. Nani aliwaruhusu kucheza karata humo ndani muda huu wakati mnatakiwa kuja kufanya kazi, kunifanyia mimi kazi? Waliulizwa, akiwemo yule aliyejiinamia haraka. Wakazitoa karata na kuzificha. Sikia, tumetoka kufanya kazi shambani, tumechoka sasa. Tunakuja kufanya kazi tena kwako. Na sisi ni binadamu. Yule mpole ambaye pia ni mgeni alijibu, wenzake wakamnyosha ishara anyamaze, asimjibu mwanamke huyo mbabe gerezani. Unasemaje malaya? Yule mbabe alimtizama na kuanza kumsogelea akisindikizwa na kundi lake, huku wenzake watatu wakiwa kimya wanatizama kitakachomkuta mwenzao huyo mgeni ambaye amemjibu mbabe wa gereza. Akashikwa shingoni na kukabwa kiuno, akiinuliwa juu akining'inizwa. Unaniumiza, niache tafadhali, niache, alilalamika. Leo nakutoa roho yako, mimi huwa sijibii ovyo ovyo. Mbabe huyo aliongea akiwa bado amemkaba shingo. Sasa hapa namsaidiaje huyo? Nilijiuliza mwenyewe nikiwaza cha kufanya. Ikabidi nisogee taratibu nilipomwona mbabe huyo amemkaba roba kali mwanadada huyo mgeni ambaye alimjibu akionekana kuvunja sheria kwa kumjibu yeye kama mtawala wa wafungwa wenzake. Huku mwanadada huyo mgeni akihangaika hangaika akishindwa kujinasua na hakuna aliyethubutu kusogea kumtetea, hata wafungwa wenzake watatu waliokuwa wanalala wote chumba kimoja. Wewe malaya, leo ndo utajua kwa nini uliingia humo gerezani. Mtoto mlaini laini kama wewe, aliambiwa huku akifurukuta na kushindwa kuzungumza. Nikasema nyuma ya mbabe huyo na kumtekenya makwapani, akatekenyeka na kumshusha mwanadada huyo aliyemkaba chini, ambaye alibaki amejishika shingo akiugulia maumivu ya kukabwa huku akikohoa. Mara gani anathubutu kunitekenya? Aliuliza na kunigeukia nyuma akinitizama, lakini nyuma alikuwa amesimama chawa wake ambaye hana habari kama bosi wake katekenywa. Ingawa nilitizama mimi, lakini aliyetizama alikuwa ni yule chawa wake, yani msaidizi wake. Nani bosi alikutekenya? Aliulizwa. Unaniuliza mimi tena wakati wewe ndiye upo nyuma yangu, shenzi? Alimjibu huku akimtandika ngumi nzito ya uso msaidizi wake huyo, akijua ndiye aliyemtekenya, ambaye alianguka chini akijishika pua yake ambayo ndio ilikuwa imekumbana na ngumi hiyo. Mbona umenipiga mimi sijakutekenya wala unanionea tu? Kwa hiyo mimi ni mjinga? Kwa nini nani aliyesimama nyuma yangu? Sio mimi kweli, sio mimi kweli tena. Msaidizi wake huyo alilalamika. Kelele, nyamaza wewe, alimkaribia huku wote wakiwa wametulia tuli, akiwemo dada mnyonge ambaye alimgeukia tena kutaka kumfuata Nikamtegeshea mguu. Akajikuta akijikwaa na kuanguka mzima mzima, kidevu kikijigonga kwenye mbao ya kitanda cha yule dada mnyonge na mgeni mpaka sakafuni kama mzigo wa kuni, akijing'ata mdomoni, damu zikimtoka. Wala wale waliokuwa aliwakuta kwenye chumba hicho wanaolala na yule dada wakishangilia bila kutarajia, huku wale wafuasi wake wakishangaa ni kwa nini bosi wao ameanguka kwenye mwenyewe bila hata kuangushwa na mtu. Ni nani alinitegeshea mguu nikaanguka? Aliuliza kwa hasira, huku damu zikimtoka kidogo baada ya kujing'ata ulimi kutokana na kujigonga kidevuni. Watu wakanyamaza kimya. Akatizama, hakuna aliyekuwa amemkaribia. Alikuwa peke yake na alianguka peke yake. Akaendelea na safari ya kumfuata huku akichechemea. Mwanadada huyo akiwa amekaa kwenye kona ya kitanda kwa hofu, akanyosha mkono kutaka kumshika, lakini nikamwahi na kupiga teke zito mkono wake kwenye kiganja. Akapiga kelele za maumivu huku akiwa ameushikilia. Wote wakimshangaa akiwemo dada mwenyewe. Akimtizama dada aliyekuwa anamfuata na kusimama akisitisha safari ya kumsogelea, kisha akageuka mzima mzima na kuwaonyesha ishara wafuasi wake akiwataka waondoke, huku yeye akitangulia na wao wakimfuata nyuma, akiwa ameingiwa na wasiwasi kuhusu kilichotokea. Wakabaki yule dada na wale wenzake watatu anaolala nao wakimshangaa. Mbona yule mbaba leo ameanguka anguka mara nyingi, mara apigwe kelele mwenyewe, umefanya nini? Walimuuliza. Nimefanya nini mimi? Sijamfanya lolote. Basi una malaika wazuri wanakulinda mpaka amekuacha na kuogopa, basi shukuru, maana lenyewe linapiga watu tu, na liko humu kwa kesi ya mauaji. Limemuua mumewe, mama mkwe na baba mkwe. Katili lile, yani linaogopeka sana humu ndani, mpaka askari wanaliangalia tu, wala hawalifanyi chochote. Walimsimulia mwanadada huyo ambaye ni mgeni gerezani aliyeishia kuguna na kushangaa baada ya kupewa historia ya mwanamke huyo mbabe wa gereza. Wewe unahitajika huko? Sauti ya askari magereza wa kike ilisikika. Wote wakageuka kwa mshtuko. Nani? Mimi afande? Yule mwanadada mgeni aliuliza. Ndio. Wewe hapo, kumbe nani? Alijibiwa na kutoka taratibu akimfuata askari huyo magereza, huku nami nikiwa nyuma yake nikimfuata kimya kimya, nikitamani kujua kinachoendelea kwenye maisha yake. Ndipo alipokutana na wanaume akimsubiri nje ya nondo akiwa na tabasamu. Akasita kumsogelea, wakitenganishwa na dirisha la nondo. Kujategemea kuniona hapa eh? Grace, eti? Mwanaume huyo alimuuliza. Kilichokuleta hapa ni nini? Nimekuja tu kukuona, kwani vibaya Grace? Sihitaji kuonwa na wewe, mnafiki mkubwa wewe. Na kweli wala sijaja kukuona kwa kuhurumia. Nimekuja kujua tu hali yako. Naona umekondeana, umepoteza nuru na mwili na shape yako vyote vimepukutika kabisa. Anakusalimia kipenzi changu cha moyo, mwanamke ninayempenda kwa sasa na hajafa kama ulivyodhani. Tuliigiza tu ili wewe upotee kwenye maisha yangu. Sawa, haina shida, umemaliza? Nimemaliza. Mwanamume huyo alijibu mwanadada huyo ambaye aligeuka kurudi ndani haraka huku akiangua kilio, machozi yakimtoka. Nikabaki nimesimama namsikitikia huku mwanaume wake akicheka, ikionekana wamemsingizia kesi kwa makusudi yeye na mwanamke wake mpya ili afungwe na wao waendelee kula bata uraiani. Yule dada alirudi mpaka chumbani kule walipo wenzake wale watatu na kujitupa kitandani akilia kama mtoto. Wenzake wakawa kazi ya kumbembeleza anyamaze. Siku ilisha na giza liliingia, nilishindwa kutoka kwa sababu ya mlango mkubwa wa nje haukufunguliwa. Nilikwama ndani. Kila nilipovizia nilichelewa, maana pamoja na kwamba sionekani lakini siwezi kupita ukutani kama upepo. Nikatokea nje, ni lazima nipite mlangoni. Akina dada watatu walielekea kula, mwenzao huyo akagoma kwenda kula chakula, akibaki amelala kitandani amejawa na majonzi, na gerezani hakuna anayekulazimisha kula, ila tu hakuna atakayekujali kama una njaa au umeshiba wakati wa kazi. Nilimsogelea na kumshika begani. Hey, nilimwita. Akashtuka na kukaa kitako. Akatazama tazama kulia na kushoto. Ni sauti imeniita na mtu kanigusa au naota? Alijiuliza. Ni sauti na mtu amekugusa kweli, wala sio masihara. Nilimjibu, akashtuka, akarudi kinyume nyume. We nani? Mzimu?
Alianza kuhema na akatoka akitaka kukimbia. Nikamwambia usinikimbie, nataka kukusaidia utoke humo ndani. Nilimwambia akasema kunigeukia. Sasa mbona simuoni mtu jamani? Huwezi kuniona, mimi naitwa Heri. Nimesikitishwa sana na alichokufanyia mpenzi wako, sijui mume wako. Nilimjibu huku nikivua pete kidoleni, akaniona na kushtuka. Wakati huo wale wenzake wanne walikuwa wanarejea kutoka kwenye chakula. Mmoja alitangulia mbele akaniona na kushtuka akitaka kukimbia. Wote watatu wakaniona, maana nilipotaka kuvaa tena pete ilinipokonyoka na kuanguka chini, nikachelewa kuivaa. Wote watatu waliniona na yule dada mayowe waliopiga walishtuka, yaliwashtua askari wa gereza ambao walianza kuja mbio mbio kuja kujua kinachoendelea. Ngojeni kwanza, ngojeni. Mwenzao yule ambaye anawasimuliaga kuwa ananyege amezoea kudanga nje alipokuwa uraiani, aliwatuliza wakati walipopiga mayowe. Baada ya kuniona kutokana na mshtuko huko, nami nikiokota pete yangu na kutaka kuivaa ili nipotee, lakini nikawaza ni jinsi gani nitakapopotea mbele yao wataweza kunikamata. Jifiche hapo, jifiche. Aliongea tena akinipa blanketi, nami nikaenda kwenye kona ya kitanda kimoja nikijibanza na akanifunika vizuri kwa blanketi. Yeye pamoja na dada aliyekuwa analia baada ya kutembelewa na aliyekuwa mpenzi wake. Wawili waliobaki walikuwa wametoa macho tu, midomo wazi, wakishangaa nimeingia chumbani kwao humo kwenye gereza hilo lenye ulinzi mkali. Mbona mnanificha? Mbona mnaficha hapo Nasra? Mmoja wale wawili wasiotoa ushirikiano aliuliza. Tulieni na ole wenu mseme kama kuna mwanaume ameingia humo ndani chumbani kwetu. Yule aliyekuwa anatamani mwanaume aliwaonya, na muda huo huo askari magereza walifika waliposikia mayowe wote wakiwa wanawake. Kuna nini kinaendelea humo ndani? Mbona makelele? Askari mmoja aliuliza kwa ukali wakiwa watatu. Hapana, kuna mdudu tu alipita, Grace alidanganya. Sasa wadudu ndo mnapiga mayowe namna hiyo? Na iko hapo ni nini? Waliulizwa, mkono ukielekezwa kwangu kwenye lile blanketi lililofunikwa Grace na Nasra wakatizamana na wale wenzao wawili wakikosa cha kujibu. Hamna afande, ni nguo tu nimeifunika. Nasra alizuga akijichekesha chekesha, lakini askari huyo hakuridhika na maelezo yake, akaanza kunisogelea taratibu ili afunue blanketi hilo. Wote wanne nikiwatizama wakiwa wamejaa wasiwasi mwingi, wakiwaza pindi nitakapoonekana basi kazi nzito itakuwa kwao. Sijamleta mimi huyo mtu afande, mimi wala sihusiki. Mmoja miongoni mwa wale wawili aliropoka akihofia iwapo ningekamatwa basi adhabu ingewakuta wote, Grace na Nasra ambao walishirikiana kunificha wakabaki wanatizamana baada ya mmoja wapo kati ya wale wenzao wawili kutoboa siri. Mtu gani? Hebu tuone. Askari huyo aliongea huku akinisogelea na kulivuta blanketi lililofunikwa, na wote wakatizama chini kwa hofu. Akalivuta na kulitupa pembeni akinitizama kabisa, lakini hakuniona. Ingawa mimi nilikuwa pale pale namtizama. Nikamgeukia yule mmoja ambaye alisema kuna mtu, huku Nasra na wale wengine wawili wakibaki wanashangaa. Grace peke yake ndiye aliyegundua kilichotokea. Afande, ni kweli kulikuwa na mwanaume humu, nimemkuta kabisa yani. Yule aliyeropoka aliongea kujitetea, askari wengine wakichungulia chungulia kuhakikisha. Wakati mwingine mkitufanyia masihara mtapata adhabu kali sana, aliwaonya. Samahani afande, hatutarudia afande, walijibu huku wakitetemeka. Askari hao magereza walitoka taratibu na kurudi kwenye makundi yao, malindo yao, huku Nasra akikaa kitandani kwake na kuhema akimtizama Grace akiwa haamini alichokiona. Grace, yule kaka ametokea humo? Ametokaje humo? Alimuuliza kwa sauti ya chini ya kunong'ona. Hata sijui ametokaje tokaje, mimi mwenyewe nashangaa. Na sio hivyo tu, hata alivyoingia ingia sijui. Makubwa haya, Grace alijibu kwa kukaa kitandani. Kila mtu kulala sasa. Hakuna anayeruhusiwa kuonekana amesimama au anafanya chochote wala kulala. Wote kulala, na kesho wote shambani mapema saa 10 alfajiri. Ukisubiri uamshwe na mimi basi utajuta kuzaliwa. Sauti ya amri ya askari ilisikika huku ikipiga nondo za kwenye milango ya kila chumba cha wafungwa, na wote nikaona wote wakihaha kujifunika mashuka. Grace akisali kwanza haraka haraka na kujifunika pia. Wakilala kwa amri, nikabaki nimesimama na watizama tu. Grace akiwa amelala pamoja na yule Nasra ambaye alipolala akiwa na ndani ya shuka Nikamwona akijipapasa papasa kwenye kifua, akijishikashika, akitafuta hisia za kimapenzi, ajihudumie mwenyewe, wakati wale wawili wakiwa wamelala, ila Grace akiwa macho ingawa amegeukia ukutani, usingizi ukiwa haupo machoni mwake, ikionekana anawaza mengi kuhusu yaliyomkuta. Nilichofanya ni kuingiza mkono wangu ndani ya shuka la Nasra, nikimpapasa papasa mapajani taratibu, nikipandisha mkono juu mpaka juu katikati kwenye utunda, akiwa amevaa suruali yake ya sare yakifungwa na chupi ndani. Akashtuka na kufunua shuka. Grace, umenigusa nini? Aliuliza kwa ukali, lakini kwa kunong'ona. Nani mimi? Wala sijakugusa. Acha uongo, umenigusa kabisa. Halafu unakataa nini? Sipendi hiyo michezo. Kama umeizoea wewe ni huko, mimi napenda michezo halisi na mwanaume, sio kusagana sagana. Hiyo wala hainiridhishi. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke na mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Unaongea kuhusu nini? Mbona unanitukana? Mimi nimekugusa kangapi? Na wakati nimegeukia huku, sipendi. Sasa kwa nini tunalala wangapi? Hapa si mimi na wewe tu. Niache, nina matatizo yangu, sitaki kuongeza mengine. Grace aliongea kwa hasira na kujifunika shuka gubigubi. Nasra alisonya na kujifunika tena shuka. Ikabidi nisogee taratibu karibu na sikio lake. Nasra, nikamwita kwa sauti ya kunong'ona, akashtuka na kufunua tena shuka. Mbona sauti ya mwanaume? Nani tena jamani, majini au? Aliangaza angaza macho akiwa amejaa na wasiwasi. Grace naye akakurupuka aliposikia maneno ya Nasra. Wewe kaka, hujaondoka? Aliuliza akaangaza angaza macho kwa kama ataniona. Nikamwambia sijaondoka, ila msishtuke. Nilivua pete na kuiweka mbele yao. Nikawa nimesimama mbele yao. Wote wakakurupuka kitandani. Nasra alitaka kushtuka akimbie. Wenza wawili wakiwa hawana habari, wanauchapa usingizi na kukoroma. Wewe nani, jini au? Nasra aliuliza akiwa amejaa na wasiwasi. Niliingia humu kwa bahati mbaya tu. Naitwa Heri, niliwaambia huku nikionyesha ishara kwa kidole wanyamaze. Sasa umeingiaje na ulipoteaje muda ule? Mbona hukuonekana? Ah, ni story ndefu. Naombeni nilale tu hapa chini leo, kisha asubuhi nitakwenda zangu. Sawa, lala. Njoo lala tu kitandani, hapa tunatosha, Grace alimwambia. Kitandani umuogopi kama mzimu je? Nasra alimuuliza. Hapana, mimi sio mzimu. Ni mtu kama ninyi tu. Kwa hiyo kama ni mtu, hebu niguse. Hebu nikuguse. Nasra alinyosha mkono na kunigusa huku akitikisa kichwa kisha akainuka taratibu na kwenda mlangoni kuchungulia kama askari wanatuona. Akarejea tena kitandani na kunitaka nilale. Kisha wakanifunika na shuka moja alilalia Nasra. Nilijikuta kwenye kitanda kimoja na kina dada hao wawili, nikiwa nimewekwa kati huku nikijifunika shuka la Nasra ambaye nilitazamana naye. Grace yeye alikuwa amegeukia ukutani tukiwa tumebanana. Nitalala tu chini wala msipate shida, niliongea kwa kunong'ona. Hakuna, wala watu hapa, hakuna kwenda popote, aliniambia huku akitabasamu na akaanza kunilegezea macho tukiwa ndani ya shuka. Nikajua anachohitaji mwanamke huyo si kingine ila kupigwa dudu tu. Nikanyosha mkono nikianza kumpapasa papasa taratibu ndani ya shuka kukiwa giza chumbani humo, huku mihemko ya usingizi na sauti za kukoroma za wale wengine wawili waliokwisha lala zikitawala. Mkono wangu ukianza kutembea mwilini mwake na midomo yetu ikikutana katikati, tukaanza kunyonyana mate, mimi na mwanadada huyo mfungwa ambaye kwa muda mrefu hajapigwa dudu, mpaka akaanza kueuka akiongea ongea mwenyewe kila muda kulizungumzia kwa rafiki yake. Mikono yangu ilipita katikati ya mapaja yake kwenye suruali aliyovaa wakiwa hawavui, nikaingiza na kuanza kumshika shika uchi wake, nikimkuta tayari ameshaloana kwa sababu ya kuhisi na kumisi shughuli hiyo kwa muda mrefu. Tuhamie chini, nilimwambia huku akifungua blauzi yake ya sare ya kifungwa na kuacha matiti ya nje. Nikaanza kuyanyonya taratibu moja baada ya jingine tukiwa ndani ya shuka, huku mwenzake Grace alikuwa nyuma yangu akitikisika tikisika tu, akishindwa hata kugeuka kwa sababu tulibanana pale kitandani. Taratibu tukashuka kitandani na kuhamia chini. Nasra akivua suruali yake tu na shuka akilitandika chini sakafuni tukililalia, nami nikiwa kwa juu yake nikimweka mkono mdomoni asije akathubutu kuzungumza au kupiga maneno ya kimahaba na kujikuta akimwamsha mwenzake. Nikashusha tu suruali na boksa yangu bila kuvua tisheti ya juu, na yeye akiwa blouse tu aliyofungwa vifungo vyote, nikiwa nimepita katikati ya mapaja yake taratibu, nikaanza kulichomeka dudu ndani ya uchi wake. Oh, we kaka, alilalamika. Kaambia taratibu. Nilimweka kidole mdomoni kumnyamazisha huku nikianza kulisukuma dudu taratibu. Mwanadada huyo akiyapanua mapaja vizuri kunipa uwanja mpana wa kuendelea kumshughulikia. Tukiwa gizani muda huo huo tukamwona Grace anaamka kitandani na kukaa kitako. Mnafanya nini hapo? Aliuliza kwa kunong'ona. Welala, hayakuhusu haya. Oh. Nasra alimjibu huku akinishikilia vizuri. Grace akakaa vile vile kitako akiendelea kutuangalia, ingawa kuonana wenyewe ni kwa taabu kwa sababu ya giza nene lililopo chumbani humo. Sauti tu za askari magereza ambao walikuwa wakipita pita kutizama usalama kwenye korido ndizo zilikuwa zinasikika. Nikashtukia mkono ukinipapasa papasa mgongoni. Nikageuka na kumuona Grace, nikamwacha endelee na anachokifanya, huku mimi nikiendelea kumshindilia dudu Nasra aliyekuwa chini. Analalamika analalamika kwa chini akitamani kupiga kelele, lakini alijizuia na kumziba mdomo asije akaropoka au kuguna kwa nguvu na kuamsha wenzake. Grace alinipata akanipapasa papasa, akijikuta anamshika na Nasra mapajani pale chini baada ya kunishika mimi. Mnafanya? Aliuliza kwa mshangao. Hayakuhusu, uendelea kulala tu. Oh, kwa nini hayanihusu? Kwani mimi sio mwanamke? Aliuliza huku akishuka chini kutusogelea karibu kitanda chake, kitanda cha wale wengine wawili ambao walikuwa bado wanauchapa usingizi. Mmojawapo kwa bahati mbaya kutokana na ulalavi akageuka geuka na kujikuta akidondoka kutoka kitandani na kutuangukia pale chini, akiniangukia mimi mgongoni mzima mzima kama mzigo, akitulalia. Akakurupuka na kusimama haraka haraka, usingizi ukimwamsha, ndipo aliposhtuka kuniona. Ui, mwanaume! Akapiga kelele zilizomwamsha mwenzake aliyekuwa amelala naye, akakaa kitako kitandani, wote wakimtizama wakiwa hawanioni vizuri. Unafanya nini? Yule mwingine aliuliza, huku nikisimamisha zoezi la kumshindilia Nasra dudu. Hey, nyie endeleeni kulala, hebu niacheni ni enjoy. Huyu kaka amekuja humu kama bahati, leo nataka ni hei niondoe gundu lote, msiniharibie. Sasa ameingiaje humu? Hayo hayahusu, tuendelee heri. Kwani na mimi sio mwanamke? Sitaki au? Mmoja alijibu. Hata mimi mwenyewe kama anatupa basi atupe wote hapa. Mwingine aliongea huku akianza kufungua vifungo vya nguo zao waje kujiunga kwenye zoezi. Nasra akanitoa juu yake na kuinuka akasimama. Nyie vipi? Mbona mnavua nguo? Na sisi tunataka anachokupa huyo kaka, la sivyo tunasema kuwa kaingia mwanaume kwani kuwasha huko unawasha peke yako au? Mmoja alijibu. Duh, leo kazi ninayo. Nilijikuna kichwa nikiwatizama jinsi walivyonipania. Guys, mbona pambe? Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 5. Mimi nakuomba tu jamani, tukutane katika sehemu ya 6 tujue nini kilitokea, maana huku gerezani tena na huyu heri haki ya nani sijui yani. Halo, mimi naitwa Trish jamani. Hii ni Light Simulizi, asante kwa kuwa nami.